Haipendezi. Kwa hiyo nasema viongozi wengine wajifunze kwa mwenyekiti wetu wa halmashauri. Wajifunze kwa mwenyekiti wetu wa halmashauri namna anavyowaheshimu viongozi wenzake. Lazima tuzungumze ukweli bila kumumunya maneno. Ni kiongozi wa kipekee, anaheshimu wenzake bila kujali uwezo wao wa kifedha, bila kujali asiyekuwa nacho. Maana angeweza kusema bwana use diwani tu, mi bosi wake mwenyekiti, ngoja niende tu, bwana atanifanya kitu gani? Lakini hapana, akaona anipigie. Nikasema haina tatizo mwenyekiti, tutakuwa pamoja. Na mimi naamini kwenye mikutano ambaye nina taarifa nafika, lakini mikutano ambaye sina taarifa nitakujaje sasa? Mimi nimekuwa na bosi, nimeyapokea. Tutamsubiri mtaalamu wetu dokta atupe orodha za madawa zimepungua katika kituo hicho, zahanati yetu. Hizo mimi nitazitafuta kwa gharama yangu, nitazileta hapa. Nipa maelekezo hayo mwenyekiti wangu ameniambia hizo madawa zilizobakia wakati mchakato unaendelea wa kuweka zahanati yetu hii katika mfumo wa MSD, maana haupo bado kwenye mfumo. Amesema hebu diwani we hili lishughulikie. Na mimi nasema nimepokea, nasubiri hiyo orodha mheshimiwa mwenyekiti, nikipata kwa hilo jambo wewe umeliibua wewe, basi tutapanga pamoja kuja kuzikabidhi hapa na wewe ukiwepo mwenyekiti.